Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Tutizame kauli mbili hizi, kauli ya mwanzo ya Ibn al-Qayyim radhiallahu anhu na pili Al-Hasan al-Basri radhiallahu anhu. Ibn al-Qayyim anasema al-ma'siyatu sababun lihawani al-abdi ala rabbih wa suqutihi min ainihi. Al-ma'siyatu sababun lihawani al-abdi ala rabbih wa suqutihi min ainihi. Waqala al-Hasan al-Basri, Hasan al-Basri amesema nini? Hanu alayhi fa'asuhu walau azzu alayhi la'asamahum. Hasan Basri anasema hanu alayhi fa'asuhu walau azzu alayhi la'asamahum. Na haya maneno nini maksudio yake? Tukitizama hii, Ibn al-Qayyim anasema al-ma'siyatu, mtu kutenda maasi, kufanya dhambi, kutokujali, amezama katika maasi. Huku kufanya maasi ni sababu lihawani al-abdi ala rabbih, sababu ya kwamba huyu mja amemdharau Mola wake, kama kwamba Mola hamfanyi kitu, Mola atamsamehe. Amechukua dharau kubwa akapuuza, kwa hivyo amezama katika maasi. Lau mja huyu angelikuwa anaogopa kila dakika, kila anachotaka kukifanya anasema mimi nitaweza kusimama mbele ya adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la, nijiepushe. Ingelikuwa kwamba amemweka katika moyo wake Mwenyezi Mungu na kwamba ni kitu kikubwa kwake yeye, basi nafikiri maasi asingeliyafanya. Kwa hivyo hapa nasema almasiyatu, maasi ni sababu lihawani alabdi ala rabbihi, sababu ya mja kudharau au kumdharau Mola wake. Na kipande cha mwisho anachosema hapa wasukutihi min ainihi, inaweza kuleta maana mbili hapa. Maana ya mwanzo, ilivyokuwa amemdharau Mola wake huyu mja, kwa hivyo ameingia katika maasi, anaendelea kufanya maasi hata huyu Mwenyezi Mungu wasukuti min ainihi, anadondoka, hayupo katika mbele ya macho yake. Kwa hivyo anazama tu, kila anapotaka kufanya maasi Mwenyezi Mungu hata hamfikirii. Inafika hadi kwamba hamtaji Mwenyezi Mungu anapofanya maasi, akifikiria maasi anaingia tu katika maladhat na starehe zake na matamanio yake. Hata Mwenyezi Mungu wakati mwingine hamkumbuki, anaendelea tu kufanya maasi. Wasukutihi wasukuti la min ainihi, kutoka jicho lake. Na inaweza kuwa imekusudiwa maana maasia ni sababu ya ule kudharau kwa mja ala rabbihi wasukutihi, na Mwenyezi Mungu kwa hivyo akamtoa min aini, katika jicho lake, yani Mwenyezi Mungu akampuuza aendelee na kufanya maasi yake. Kwa hivyo ametoka katika wale wapenzi wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kamwachia, anampururia, mwache aendelee na maasi yake. Ama man bakhila wastaghna wa kadhaba bilhusna fasanuyassiruhu basi lilusra, mwenye kukataa dini na kukadhibisha, kukanusha, akazama katika maasi, tutamfanyia njia yake nyepesi. Fasanuyasiru, tutaifanya taisir kwenda kwenye huo moto wenyewe. Ndio hiyo pia inaweza kuleta maana sukuti min ainihi. Na Al-Hasan al-Basri amesema nini? Qala Al-Hasan al-Basri hanu alayhi fa'asuhu walau azzu alayhi la'asamahum. Bimaana Hasan al-Basri radhiallahu anhu anasema hanu alayhi, hao wenye kufanya maasi wamemwona kama si chochote si lolote, kitu dhaifu tu, kama Mwenyezi Mungu si muhimu. Kwa hivyo wakamaasi, faasuhu faasullah. Ikiwa Mwenyezi Mungu hajampa heshima yake subhanahu wa ta'ala, ma qadarullaha haqqa qadri, hawajamkadiria Allah ipasavyo kukadiriwa, kwa ukali wake, kwa kughadhibisha kwake, kwa uwezo wake mkubwa, kwa Mwenyezi Mungu anamuona mja wake wakati wote, usiku mchana, anayajua aliokuwa siri na aliofichika zaidi kuliko ya siri. Kwa hivyo imekuja ihana na kumdhalilisha Allah, astaghfirullah, hanu alayhi, wamempuuza Allah. Kwa hivyo ikiwa wamempuuza Allah bila kukaa kutafakari kwamba mimi ninachokifanya hichi Mwenyezi Mungu ananiona, Je, naweza kusimama mbele ya adhabu yake? Kwa hivyo ilivyokuwa hanu alayhi faasuhu, wakamasi Mwenyezi Mungu. Halafu anasema Hasan Basri, walau azzu alayhi, lau ungelikuwa Mwenyezi Mungu wamemweka azizi katika nyoyo zao, wamemtukuza Mwenyezi Mungu, wamemwogopa, wamewekea ihtiramu kubwa, wakammcha, lau azzu alayhi, basi result yake ingelikuwa nini? Natija yake ingelikuwa kwamba Mwenyezi Mungu angeliwapenda, halafu angeliwakinga na maasi, wangeliona maasi mabaya, wakawafanya wachukie maasi. La asamahum, angeliwafunga na kuwakinga, kuwaweka mbali na hayo maasi. Lau wao wangelimtukuza Mwenyezi Mungu, lau azzu alayhi ala Allah, basi Mwenyezi Mungu la asamahum. Na hii inaleta maana kama nilivyosema, maana ya pili, wasukutihi min ainihi, na Mwenyezi Mungu anawadondosha, anawatoa katika jicho lake, wache waendelee na maasi yao. Lakini wale wanaopenda kujipendekeza kwa Mwenyezi Mungu kwa nawafil na kufanya ibada na khairat na kujiepusha na maasi, hawa Mwenyezi Mungu anasema na kwa wao nawaelekeza mikono yao kinachofanya, mimi naelekeza miguu yao inapokwenda, mimi ndio nawapeleka, masikio yao mimi huwafanya sikie mema, midomo yao huwafanya mdhukuru Mwenyezi Mungu na kudhukuru mambo ya kheri. Inakuwa Mwenyezi Mungu angeliwakinga na kila maasi. Na tunapokuwa tunaomba katika aya sura Al-Hujurat, walakin Allah habbaba ilayhim al-iman, walakin Allah habbaba ilayhim al-iman wa zayyanahu fi qulubihim wa karaha ilayhim al-kufra wal-fusuqa wal-isyan ulaika humur rashidun. Na yote fadlan min rabbik, fadlan min Allah wa ni'ma, wallahu alimun hakim. Wale ambao Mwenyezi Mungu anawachunga na kuwatazama na kuwapa radhi zake na kuwaelekeza katika mambo ya kheri. Aya inasema walakinna Allaha habbaba ilaykumul iman, hakika Allah amekufanya mwipende yenye iman. Wazayyanahu fi qulubikum, akaipamba imani katika nyoyo zenu. Wakaraha ilaykumul kufra, akaikufanyeni mwichukie mwikirihi kufru, walfusuq na uchafu, walisyan na kufanya maasi. Hao Mwenyezi Mungu anasema ulaika humur rashidun, ulaika humur rashidun fadlan min Allah ni'ma. Hii ni fadhila na neema kutoka kwa Allah. Wallahu azizun hakim, mwenye nguvu na mwenye hikma. Kwa hivyo ukitizama kwamba maneno haya kwamba lau azu alaihi ala Allah, wangelimpa utukufu wake Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu angeliwakinga na kila maasi, la asamahum. Hadha